Salam.
Salamu alaikum KUNGWI.
Alaikum salam, vipi hali?
Salamu, unaendeleaje?
Alhamdulillah, vipi na wewe?
Safi kama kawaida, nimekutafuta tena.
Mhm.
Nimeona kuna ndoa kidogo inatetereka,
Ya nani tena?
ndoa ya Nandy na Billnass.
Toba toba, Mungu wangu.
Nataka tukazie hapa kabla haijaanguka. Ilikuwa kama siku ya Alhamis hivi kwenye akaunti ya mtoto wao anaitwa Naya.
Mhm. Ehe.
Ehe, picha ilivuja kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba yule mtoto amemunfollow baba yake.
Eh.
Ehe, sasa ikaenda mbali zaidi na Nandy akafutafuta picha kwenye Instagram walizokuwa kuwa pamoja nyingi nyingi, akamunfollow pia Billnass.
Mhm. Mhm.
Kujipitapita watu wanasema kwenye comment kwamba waligombana, yani ugomvi ulikuwa ni mdogo, lakini haukutegemea kama ungeleta yale madhara. Sasa kwa wanandoa kufikia kwenye hatua hii tena, wasanii wakigombana, anamunfollow mwenzie, anafuta picha zake, yani KUNGWI hii inakuwaje? Mtu ikazi kidogo hii ndoa
Sawa sawa. Hatari.
na nusu.
Sana kwa kweli, kwa wenye ndoa hasa wakigombana, halafu mambo yakawa hadharani, kwanza sio heshima wala sio ustaarabu. Kwenye ndoa tunafundishwa uvumilivu, tunafundishwa yetu ya ndani tusiyatoe nje, kama vile kuachana kusitoke nje. Kwa mfano mimi niliwahi kuachika na baba watoto wangu, lakini si mimi ambaye nilitoa nje, alitoa mwanamke ambaye aliolewa na baba watoto wangu, ndio yeye alivujisha picha.
Okay,
Kwa hiyo pale ndio mtu anapata kujua, lakini vile ukifundishwa kwenye heshima na adabu kuwa usifanye kitu fulani, wewe hufanyi, na ndio maadili yetu anavyotaka. Ukishatoa namna hiyo, kwa mfano yeye Nandy amefuta picha za Billnass, mtoto kamunfollow baba yake. Mtoto mdogo anajuaje kumunfollow baba yake?
ni Nandy mwenyewe.
Hajui. Itakuwa yeye mwenyewe ndio alo unfollow, lakini lile ndo kasababisha madhara ya watu kuwapa kusema, kuwapa vile wampe sifa mbaya. Kitu kibaya mtu huwa anakifanya yeye mwenyewe, alafu binadamu ndo wanachangia. Si vizuri mwanamume kugombana na mke wake, mbona ni vitu vya kawaida. Hata vikombe ndani ya nyumba si vinagongana na vikavunjika vikanunuliwa vingine, lakini kibinadamu unapogombana na mwenzio, kaa naye mnazungumza mpaka ifikie umechoka sana, ndio pale sasa mnaamua maamuzi, wewe au yeye.
Wengine kuna watu wengine wanasema kwamba Nandy alitangaza atakuja na albamu mpya. Ehe, na pia juzi kati tuliona ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna ngoma nyingine inakuja inaitwa Kashfa. Tunajiuliza inawezekana ni ile kiki ya kutafutia albamu yake iende au huo wimbo wake mpya.
Vyote vinawezekana pia.
Sasa kiki ya namna hii ya kutengeneza kama umegombana na mme wako haionyeshi dalili ya kutangaza uadui hata kama haupo kwa majirani?
Kitu kimoja niseme, binadamu wanasema kuwa nyimbo mbaya haimbiwi mtoto. Manake ni fumbo hilo. Kitu kibaya usikinene, yani usiseme kitu kibaya kutoka kwenye kama vile uzazi wako au kwenye ndoa yako.
Ndio.
Sasa kikija kutokea ndo unaanza kulia mwenyewe peke yako, hakuna hata wa kukufuta machozi, ulishajidhamiria mambo mabaya. Kwa hiyo daima tupende kusema mambo mazuri kwenye midomo yetu na macho ya watu na hasadi za watu. Kwa hiyo watu wakisema oh, hivi hivi, linaweza likatokea kweli, Mungu ainusuru ndoa yao ikae, lakini kama ni kiki ya kusema nyimbo inaitwa Kashfa, sio nzuri, sio vizuri.